Nikuulize. Hii ni nini? Hii ni nini? Niambie hii ni nini? What is this?
Relax, acha relax.
Hii ni nini? Niambie hii ni nini saa hii niambie.
Relax. Relax, relax, relax.
Niambie hii ni nini? Ni nini?
Relax, nikwambie hii blazer imekuwa na best yangu.
Wewe niambie hii ni nini?
Hii blazer imekuwa na tulia, tulia nikwambie.
Niambie, nataka uniambie. Rafiki yako mgani? Niambie. Hizi ndio vitu zenye umekuwa ukifanya?
Hii blazer sijarudi nayo jana. Si unajua hivyo?
Eh? Vitu zenye umekuwa ukifanya?
Relax.
Eh, ni relax. Oh, unajua nimekuwa nikikususpect. Una shida yako ukisema hapa ni ma meeting, ma meeting. Nikuulize, ni nini umekosa kwangu? Ni nini umekosa? Hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nini umekosa, Freddy?
Babe, I cannot do this.
You can't do what?
I can't do this. Wacha nikuelezee venye happen.
So, hii ni kitu yenye sioni na macho. Kwa hivyo unataka kuniambia mimi sijielewi ama sifikiri vizuri.
Unajua hii blazer nikarudishiwa leo.
Eh. Ulipewa. Ulipewa, ulipewa.
Ndio nimeileta unifulie.
Hebu niache wewe, niache.
Tafadhali.
Kwenda huko na huko hizo manguo niache.
Please, please, please.
Kwanza kabisa mimi siwezi ishi na mtu kama wewe. Hata unaweza niletea vitu zingine huko. Kana huyo mwenye unaona ni kwenda.
Babe, ni nini? Cheza, cheza chini.
Unaniambia bibi, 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 bibi.
Mama ako around.
Bibi nini? Bibi nini? Unajua venye umenikasirisha wewe?
Ah, ah, si unajua mama akiwa around tunacheza chini.
Mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya hivyo?
Ah, ah, tulia, hizo vitu tutasort baadaye. Wacha.
Unajua nilikuwa na suspect hiyo maneno. Nilikuwa na suspect.
Mgeni yako.
Wewe usifanye nikugonge na hii sufuria wewe.
Listen, listen.
Wewe mimi naweza kumalizia na hii sufuria wewe.
No. Sasa unanigonga mama akiwa hapa.
Eh.
Mgeni akiwa tunatulia kwanza, tumserve, alafu akienda tunaendelea mambo.
Unatulia na nani? Unatulia na nani?
Forgetting we are family.
Nilikuwa na suspect.
Sisi ni family.
Nilikuwa na suspect wewe. Hiyo hata chai sitapika.
Tulia, ni mama unapikia, unapikia mama.
Naweza kuambia hata upike. So what? So what?
So please calm down.
So what?
Wacha story mingi.
So what? I wish mama angekuja ndio ungejua umejua.
Wacha drama.
Nimekwambia.
Mama akienda tutabaki tukisort mambo yetu kwa nyumba.
Tunabaki mkisort. Mnabaki mkisort na nani?
Mimi na wewe.
Mimi nitajua hujui.
Please, Selina, you are my babe.
Hey, Freddy.
Story mrefu acha kuleta.
Freddy, baby mgani? Usiniambie kitu wewe. Nilikuwa na kususpect.
Sasa mama atakunywa chai.
Nilikuwa najua wewe venye hizo tabia zako mbaya wewe kwanza. Usiniambie chochote. Niambie unaniambia nini?
Acha nikwambie.
Ndio hiyo paki.
Ndio.
Eh.
Alafu niko sawa.
Hebu tengeneza shoes.
Nitengeneze babe.
Hebu shika basi nikutengeneze.
Thank you. See, naona at least eh?
Ai babe.
Kitu romantic, you guess?
Kitu romantic wapi na unajua nakupenda. Si nimekutengeneza poa.
Ama unaona kaa story.
Aki ukuwe daddy mzuri.
Tumemaliza. Si ndio hivyo, unaona?
Eh, sasa
Lakini sasa mtu aniacha saa ngapi? Hata uniache ngapi sasa? You know I picked the best amongst the rest, huh?
si unajua I trust you.
Yeah. Uh-huh.
Eh, I trust you. Na nakupenda.
You should. You should too. Thank you.
Yeah.
Nisindikize tu niende job, eh?
Sawa poa.
Sawa.
Sasa.
Jana hata tulijaribu. Zilikuwa mingi hata sikuwa nafikiria tutamake.
Lakini ilikuwa poa.
Ya, niliona na watu walijikaza kidogo tena waka keep time.
At least it was fruitful. Leo schedule ilikuwaje?
By the way, siku haikuwa mbaya. Ya, ilikuwa poa.
Nataka schedule ya leo sasa.
Okay.
Tujue meeting nini nini tunafaa kufanya nini.
Oho, by the way, leo kuna meeting na nafikiria hii meeting ni ya both kila member wote wa hii ofisi ya hii company.
The board members.
Ya, tunafaa kuwa na meeting leo saa 8 to discuss about ile meeting ambayo tuko nayo tena jioni.
2 p.m.
2 p.m. tuna hii meeting, tunafaa kuwa wote to discuss and then kuna hiyo meeting ya jioni 8:30.
So hii meeting ya jioni tuna ni ya nini?
Nafikiria tuna hii ni hii contract tulikuwa tunahitaji. Nafikiria tuna discuss kuhusu hiyo nini.
Oh yeah. Pitching the contract. Okay, no problem.
Yeah, yes.
Sawa, acha tujitayarishe then to hiyo saa 8 you have informed everybody this.
Ya, kila mtu ana habari.
Okay.
Nafikiria sidhani kuna mtu sijaambia, kila mtu ako aware.
Okay, that is good.
Yes.
Acha tujaribu tuone namna gani.
Yeah. Na hii ya siku ile yenye nilikuwa nimekuonyesha siku ile ulikuwa umeiangalia. Juu nakumbuka hiyo huwa tunaisahau sana wakati mwingi. Sijui kama uliiangalia ukaicheck.
Yeah, I checked about it and I worked on it and nilipatia secretary. Sijui mbona hakupatia.
Mara mingi hiyo nimemwona na hiyo shida ya kuchelewa. Sijui anakuanga na shida gani.
I did it. Niliifanya comprehensively, nikaimaliza, nikaiseal na nikampatia. So I think she was supposed to represent it to you.
Okay. Okay.
Then baadaye sasa ndio ushughulikie. Kama hajakupatia bado, I think you need to pass by her desk, then baadaye utajua namna gani.
Okay. Okay. Sawa.
But ilikuwa poa, niliona venye ulifanya hiyo kazi na mi nakupenda kwa sababu unajua kupanga kazi.
Okay.
Unajua kazi yote imepitia kwa mikono yako, mi inanikuliaga rahisi sana kuishughulikia.
Ni kujikaza tu.
Sometimes you find somebody doing things helter skelter, here, there, there. But for you, you have a design that you use to make your work.
Okay.
So hata kazi haikuwa ngumu. Sasa unaona kama hivi venye uliipanga, hii ni kuchukua tu, yeah, then later you have the results.
Okay.
Ni poa.
Okay, mi niko tu by the way. Nasikia kuchoka lakini tuko sawa. Lazima kazi tufanye tu.
Ni asubuhi, you just have to work.
Yeah.
Sababu hiyo ndio imekuleta huku.
Ni kweli.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
This is anaweza kuwa wapi huyu mtu saizi?
Evening, baby.
Hii ndio masaa unaingia kwa nyumba?
Yeah, see, yeah, time, eh?
Kawaida ya saa ngapi saa hii?
I had a meeting.
Saa hii umechelewa wapi?
Babe, welcome me first, then we talk about anything later. I'm tired, I'm exhausted, I was in a meeting, so imagine I'm very tired.
Mbona ungeniambia unachelewa?
It was an emergency. You know, I didn't have any plans that I'm going for a meeting today. It just happened. I had to go and I had to go. So there's nothing I could do.
Aki baby, unajua venye nakupenda aki.
I know, and that's why I'm back home.
Mimi siwezi, hata siwezi taka kuimagine ukiwa na mwanamke mwingine ama umeanza kuona maside chick na huko nje aki.
That has never crossed my mind.
Aki isiwahi kuwa hivyo na usiweze nicheat.
I don't think you should. You should not be thinking of such things because I don't think I have ever never thought about that.
Aki baby, mimi nakupenda sana. Usiwahi kuwa ati umeanza kunicheza ama umeanza kuona mwanamke mwingine huko.
Stop overthinking. Stop overthinking, babe. Eh?
Hapana, I'm a human being and you know that I love you.
I know, and that's why I'm back. Eh? Nini ume prepare for food?
Hebu enda ukaoge na huko kwanza nifikirie kama utakula.
Yaani unanihug hug tu hivyo.
Unajua enda kwanza ukaoge. Kwanza nijue kama utakula ama utakula.
Hata si just go check the shower kama maji ni moto sana hizi nichome. Yaani leo ni kujiamini tu nifanye.
Hebu enda ujiangalilie. Enda ujiangalilie kwanza. Usifikirie hata nimefurahi sana juu yako wewe. Enda ujiangalie na nitajua kama utakula.
Kuja uende uniangalie mama.
Mimi naweza kataa hata kuenda na huko kwenye unaniambia.
Relax, relax baby.
Lakini hata aki baby usiache, wacha kunizoea aki, usikuwe hivyo aki.
Sometimes I wonder how we usually maneuver through some things kwa sababu napatanga sometimes vitu ni noma, but baadaye tutamaneuver tu through.
Kabisa, ni kujipambana tu. Unajua kazi saa zingine kujitolea inakuwa kitu ya maana sana.
Kwanza meetings siku hizi zinanipea stress.
Eh,
Every time we are from one meeting to the other, which is
unajua bila meeting hakuna kitu inaweza fanyika. Juu ya meeting ndio tunapangia mambo sasa.
now that is the nature of our job. That is the nature of our job.
Yeah.
Sasa leo naenda field.
Yes.
I was supposed to go but sitaenda. Nataka uniendee field. I'm still exhausted. Sijui body yangu shida iko wapi, but I still feel exhausted. So utaenda kuni represent kwa field, then you write a report ukuja jioni and you give it to my secretary, then I will retrieve it from there.
Yeah. Okay.
Kesho nishughulikie.
Okay. Yeah. Okay, ni sawa. Nafikiria hiyo nitafanya. Nitafanya kabisa hiyo.
Good, thank you.
Na leo uko na meeting na Mr. Joram.
At what time?
Saa 2:30.
I don't know why you schedule my meetings at 8:30. That is an odd hour. Why? Why?
Najua client wetu wa hiyo ndio masaa wanapatikana. So unapata ni vigumu sana kuweka meeting za mchana juu wengi hawapatikani.
I think we need to reschedule and okay, from today I need to reschedule my meetings because now that one is even not even the official hours. So and I am having some issues with that time. Kufikaga saa 2, saa 3, I'm getting late sometime and sioni ikinifanya nikuwe productive sana. So we need to look and check out on that time and know where we can schedule. At least kitu ikiwa kama hiyo meeting ikiwa kama 5, 6, 7 up to 8, there's no problem. But 8:30, it means I leave late.
Unajua sasa shida, hao client ndio tunategemea. Nafikiria hao ndio wanafanya hata tunapata hizi contract. So inakuwa vigumu vile tunaweza kubadilisha, unaona? Na tunaenda kulingana na vile client wanataka. So unapata tukisema tubadilishe, kidogo itakuwa changamoto kwetu sisi.
Leon, just try to squeeze. For the next meeting, make sure it is not hiyo saa 2:30, not beyond 8. Wacha ikuwe before 8.
Kwa hivyo nitajaribu.
Okay.
Yeah.
Better. Thank you.
Yes.
Hello.
Hello ma'am.
Hey, hi my dear.
Hi.
Hey, uko mzima?
Hey, niko mzima nashukuru.
Okay.
Na wewe uko aje?
Niko salama kabisa.
Oh, hata mimi niko sawa.
Ehe. Na mmeamka, bwana ako namna gani? Kwa wazima?
Tuko wazima lakini
Oh, lakini nini?
huyu Freddy amenikasirisha sana.
Kwa nini?
Ai, mimi kuna tabia zingine ameanza
Tabia kama gani?
za kuchelewa chelewa.
Eh,
Kuna vitu nikimwambia hatusikizani.
kuchelewa. Na mmeongea na yeye,
Nimejaribu kumuongelesha lakini ni kama
anakuambia amechelewa wapi?
ati tushughuli shughuli na tushughuli twenye hata mimi hatueleweki.
You know, you can never monitor a full grown man. If you want to get crazy, jifundishe kumonitor a person. In this life we live because of trust. Unajaribu, you build trust and believe that you trust him so that at the same time he can trust you.
Lakini ma
Ukijifundisha kumweka shaka, the devil gap comes in there
Na ndio sasa hata atakuwa mbaya, hata kama hakuwa akifanya vibaya, ukianza kuonyesha ati uko na unamshuku, unamwekea, atasema unamwekelea. Kwa hivyo anasema dhambi itakuwa ndio maendeleo. So you know all you do, jifundishe kumtrust because vile tu mlifanya harusi, unajua tu you said for in sickness and in death and in trouble, in whatever, hizo mashida zote utakuwa pamoja na yeye. Na unakuambia kusoma mtu huwezi kamjua 100% ati unamjua. There are things remaining. It's a journey, it's a very long journey. Kuna miaka ingine mingi sana utasema tu bado hujamjua, hujamjua bado. Ni kumsoma pole pole, muonyeshe unamtrust ndio atakuambia.
Lakini
Ukimwonyesha shaka hatajua ni nini.
mi nataka umuongeleshe, mi nataka umuongeleshe. Juu mambo ikienda hivi haitakuwa mzuri.
I'll think about it, but you pray, you pray, pray, pray. Ombea hilo jambo na mimi nitajua vile nitaombea, sawa?
It's okay.
Huyo ni bwanako, mweke kwa maombi sana, ndio mambo ikuwe mazuri.
Nitajaribu lakini lazima tuongee hiyo maneno.
Ah, sawa, na umsalimie sana.
Nitamsalimia.
Okay.
Okay, asante mama.
Babe, how are you?
I'm fine, babe.
I'm fine, thank you. How was your day? Or how is your day?
My day was good.
Yes.
Yeah.
Okay, I'm calling to let you know. Leo nitachelewa kidogo because I have a late hour meeting scheduled at around I think 8 hapo hivi.
Mm.
So I might get home at around 9 hapo, but not sure.
Okay. Okay, all right, babe. But kindly be careful.
I am careful.
Juu imeanza kuwa mazoea sasa.
See, mazoea, you know, it's about the clients. If the clients are available at that hour, so unajua huwezi poteza client at juu ya time, and I'm in need of the clients. As a company, we're in need of the client.
Okay, be careful na kujali.
No problem. I'll be home. I'll be safe. Wewe pia kuwa safe. Acha nikupate your time.
Okay.
Love you.
Bye. Love you, bye.
Hey baby, you are already.
Yeah, I'm ready.
Umejitayarisha already?
Yeah, how do I look?
Yeah, you look good.
Blazer ikuje sasa ndio.
Yeah, your jacket.
Leo umeamua nikae blue blue.
Yes.
Yeah, that's good. How do I look?
You look handsome.
Thank you.
Yeah, you look so handsome. Haya. Aki na leo baby usichelewe.
I promise I won't.
Eh, usichelewe aki. Hiyo masaa yenye unarudi si mzuri.
No, and don't worry. Don't worry.
Aki, usianze mambo ya kunipeleka hivi hivi. Unajua ndoa ya rafiki yangu iliharibika juu yeye alianza kukuja usiku. Akazoea mazoea ya kukujanga usiku usiku na hiyo ndoa iliisha kwa sababu huyo bwanake alikuwa ana cheat. Aki wewe usikuwe unani cheat.
Selena, I'm Frederick. Mimi si bwana ya rafiki yako. And I don't do such business. So, when I tell you I'm not cheating, I cannot cheat. Okay? Yeah, sure. So,
It's okay.
it's wrong to start stereotyping people, no?
Sasa nikupee funguo za gari. Sasa twende nikakupea breakfast.
Mimi kujiandaa tu. So sitaki kuchelewa kazini.
Mm.
So unajua Fred is my senior.
Yeah.
Hiyo lazima sitaki kumkosea nifike kazini kama nimechelewa.
Yeah.
Mm.
Hata ndio poa juu Hata mimi napendanga venye huwa mnafanya kazi na Fred, venye mnaheshimiana.
Mm. Mhm.
So that ndio kazi ikuwe poa.
Mhm. Ndio hiyo sasa.
Mm.
Na nini tai yangu nasema kaa iko sawa?
Asante. Iko poa.
Juu sitaki niende nifike job alafu tena anze kuangalia hata ashindwe kwani huyu mtu ni aje.
Iko fiti.
Mm.
Kama hana bibi.
Mm.
Mhm. Iko poa.
Sasa niambie. Miss tu yani nimekumiss lakini sasa kufanya mpango yake.
Mm. Acha we hizo.
Niambie.
Si unajua tu venye dokta alituambia.
Na si ndio?
Tunakumbuka.
Hata alisema ndio lakini si unajua sasa.
Doc alisema lazima tutumie protection, si ndio?
Mm. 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 Yeah. Sawa.
Sasa ufanye hivi jioni ukikaa ndio ufurahie, ukuje na protection weapon.
Mm. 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 Mm.
Haya.
Mi nitapitia juu niko na haraka sana na itabidi tu nikimbie but nitapitia tu kwa shop.
Mm. Ni sawa, enda ukam nayo.
Ndio. Mm.
Eh, si ndio?
Sawa.
Bye.
Bye bye.
Good bye.
You too. Sawa.
Bye.
Bye bye. Mm. Yes.
Mr. Leo, what's the update?
Yes. Ah, kila kitu iko sawa. Ah, nafikiria tumejaribu hapa kule. Nafikiria hiyo contract saizi iko sawa.
We have the contract.
Yes.
Wow.
Yeah.
You're not only smart, but even upstairs, uko fiti.
Thank you. Mm. Yeah, thank you.
That is good, eh? It has been a time at teamwork and tumefanya mambo imeonekana, yeah?
Thank you, thank you, thank you. Mm-hmm. Yes, ilikuwa hard but najaribu tu, unajua hii kazi lazima tujitume.
Let me see.
So kanaweza pitia pitia hapo, ukaangalia uone namna gani.
This is fantastic, eh?
Yes.
Can't believe this. I can't believe this. This is a very good news. At least today I have some good news.
Yeah.
Huh? I see now we are going far. We are going somewhere.
Yes.
So that is good. So, this is good.
Yeah.
It's a good work.
Yeah.
I have to leave early because this is the information that you don't have to keep.
Mm-hmm. Okay.
I want to share with my wife.
Mm.
Tell her that the contract that we're working on, we already have it.
Mm-hmm. Yeah. Yes, nafikiria leo utaenda nyumbani mapema. Kuna meeting na Mrs. Solomon.
At what time?
Ya evening.
No, I don't want those meetings. Na nilikuwa nimekataza hiyo meetings za usiku majioni jioni hivyo. No, I might not be able to go there.
Najua. Mm.
See, you can represent me kindly.
Kwenda naweza enda, but leo weather ya leo kidogo. Najua sijakuja na gari leo.
But there's no big deal. See, you just represent me. Huh?
Are you sure?
Yeah, just represent me. If you can do something like this.
Mm. Okay.
See, kama tumewin contract kweli, meeting ndio unashindwa kurepresent.
Hai.
Courtesy of you.
Ah, haina shida.
And make sure you represent me well. Huh?
Okay.
Sawa, sasa utatoka.
Yes.
Wewe shughulika hapa ofisi.
Okay.
Then after that, see meeting jioni.
Yeah, kishamaliza hizo shughuli.
Okay, no problem.
Yeah.
Yes.
Sawa.
Thank you.
Okay, poa.
Hello. Habari ya jioni daktari? Hata mi niko poa. Tulikuwa hapo on Tuesday tulikuwa na bwanangu. Ukatuambia venye iko. Sasa ndio nilikuwa nauliza. Lazima tukae for 7 days. Aha. Ah, okay. So it's a must tutumie protection sasa. Ah, okay. Okay. Sawa sawa. Nilikuwa tu nataka ni confirm hivyo. Okay, thank you. Asante. Hello, babe.
Yes, babe. Hello. Yes, Lilian. Niambie.
Nimekupigia kukukumbusha ya tulikuwa tumeongea asubuhi. Si unakumbuka?
Ah, siwezi sahau. Hiyo nitaweza sahau kweli hata wewe naye ala.
Si Unakumbuka vyenye hata daktari alituambia. Si hata ameniambia tu hivyo saa hii.
Wewe unakuanga na mambo. Oh, okay. Sisahau. Huyu sasa atanifanya mambo raundi hii. We. Penzi nayo. Sawa.
Sawa, bye. Okay.
Sisahau kwanza. Msichana na ana mambo kwani anakaaje? Yake ni sawa.
Babe, I'm home. Babe,
Yes. Yes, babe.
I'm home.
Wow.
Very early today.
Yeah. Hi. How was your day?
I'm good. Very fine. How about yours?
Yeah. Mine was good.
Guess what?
Yes.
Nime win contract.
Wow, congratulations!
Kama nilikuwa nakwambia. Thank you. Thank you.
Yeah.
So, you don't have time to waste.
Ah, yes. Yes.
Niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Then tushawe tuchomoke.
All right, baby.
Sherehe. Sawa poa.
Okay.
Hello. Miss Solomon? Yes. Yeah, nimeshughulikia mambo yako. Yeah, but leo sitaweza. I won't. Yeah. Okay. Sawa, haraka.
Nikuulize, jacket iko wapi?
Nimeacha kwa job.
Umeacha job?
Nimeacha kwa ofisi.
How? Umeiacha aje?
Nilitoka nikaiacha. Si nimekuja mapema. Alafu also I was a little bit.
Oh, nimesikia ukiongea na simu. Kwa hivyo umeacha mahali unaiachanga? Kwa hivyo kuna mahali umeiacha.
No, that is. This is my client for heaven's sake.
Client. Clients.
Huyu ni client wa kampuni.
Clients. Kwa hivyo hiyo jacket kuna mahali umeiacha. Hata kwenye unataka tuende, mi siendi. Sitaenda. Kwenye unasema hizo sherehe sisitaki, siendi.
So harakisha pole pole pole.
Mm. Eh, kwa mpole.
Ai.
Si pole pole tu.
Pole pole nini? Sina harakisha.
Babe, I'm leaving. Babe, I am leaving today.
Kwa nini friend ameanza hizi stories za cheating yake? I hope it's not what I'm thinking. What? What?
Yes, niambie lakini.
Acha nikuwekee kachai ukienda kazi.
Ndio hiyo sasa.
Kwa at least
Otherwise ukaje?
niamka poa.
Niko poa. Hata mimi niko poa. Nasikia tu kumisi, yaani nafikiria tu kama ingekuwa tu niombe ruhusa leo nisiende job.
Acha hivyo unataka nishinde hapa kama nimeboeka ukiniacha na hiyo maneno.
Nishinde tu hapo. Si ndio sasa?
Hebu take breakfast.
Unajua kama ningekuwa tu ati kazi haiko busy leo, ningeamua tu kuomba ruhusa niseme mimi leo nishinde hapa na wewe.
Usifanye hivyo.
Lakini sasa najua mkubwa hayuko, mimi ndio nimeshikilia leo kila kitu. So unajua kama ingekuwa ile siku tunakuanga wote, yeye ni mtu wa kuelewa kwanza ananipenda, ningemwambia leo siingii job, at least ndio tuone venye itakuwa.
Jaribu.
Mambo lakini mbona hakujaleta?
Na yeye kunywa sasa mimi na
Sasa nikule tu ukiniangalia kaa mama wewe. At least ungekuwa nakula wewe.
si ndio poa.
Mimi naona kama nikisema niendelee kula, nitachelewa, si unajua?
Yaani babe kamkate tu na kikombe ya chai.
Cha maana nimeonja, unaona kama ningeenda tu hivyo sijakula ungesema oh, lakini sasa nimekula.
Oh. Ah.
Ndio hiyo sasa. So mimi nafikiria niwahi, at least nione kama nitajipanga.
Ah. Sasa acha basi nikuletee jacket basi.
Hey, by the way, najua siku ile naweza sahau tena ikae noma. We, mna imekimbia.
Ndio hii nimekuletea.
Okay. Okay, sawa. Yeah. So, shinde poa, kuwe na wakati poa. I love you.
Bye. Love you too.
Sawa.
Shinde poa.
Kwa pia nawe.
Na unipigie simu.
Sawa, lazima yes, lazima nikupigie. Nikose kweli. Sawa sawa.
Bye.
Leon, I think today you'll handle my meetings.
Yes. Yeah.
I'm kind of fatigued now. I'm not feeling well.
Are you sick?
No, just fatigued. I think I've been overworking.
Okay.
So I like to leave early today. Just I have some rest. Yeah.
Okay.
So please, I hope you will do the best, huh?
Okay. Before you go, tutangoja kidogo nikuletee ile jacket yako.
Okay.
Yeah. Sawa. Okay, so thanks.
Thank you, thank you.
So ile kitu tutafanya, uende tu upumzike. Nafikiria nikiwa hapa hakuna shida.
Yeah.
So utapumzika tu, alafu kila kitu itakuwa sawa.
Handle everything.
Yeah, no problem.
I believe you.
Yeah, thank you. Yeah.
Niko na huku nyuma nafua.
Baby, baby. Babe, I'm early today. Kuliko kiadi.
Eh, leo umekuja mapema, hiyo nifurahishe.
Ni hug kwanza, nigotee kwanza.
Nifurahishe wapi wewe?
Nini
Acha kunibeba hivyo by the way.
Nikuje mapema ni shida, nikuje late.
Ah, we acha, hizo ni zako wewe, acha niachishe. Kama maneno zako mingi hata sisitaki.
What is the problem with you, babe? Uko na shida gani na mimi? Juu uko na shida tu na mimi.
Wewe leo umeona vizuri ujilete mapema.
What's wrong? Sina, si time nimekuja tu mapema kwa sababu niambia nikuje mapema. Si ati niki
Nikuulize. Hii ni nini? Hii ni nini? Niambie hii ni nini? What is this?
relax, acha relax.
Hii ni nini? Niambie hii ni nini saa hii niambie.
Relax. Relax, relax, relax.
Niambie hii ni nini?
Relax nikwambie hii blazer imekuwa na best yangu.
Ni nini? Wewe niambie hii ni nini?
Hii blazer imekuwa na tulia, tulia nikwambie.
Niambie, nataka uniambie. Rafiki yako mgani? Niambie.
Si hii blazer sijarudi nayo jana.
Hizi ndio vitu zenye umekuwa ukifanya?
Si unajua hivyo?
Mwe? Vitu zenye umekuwa ukifanya?
Relax.
Eh, ni relax. Oh, unajua nimekuwa nikikususpect. Una shida yako ukisema hapa ni ma meeting, ma meeting. Nikuulize, ni nini umekosa kwangu? Ni nini umekosa? Hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nini umekosa, Freddy?
Babe, I cannot do this.
You can't do what?
I can't do this. Wacha nikuelezee venye happen.
So, hii ni kitu yenye sioni na macho. Kwa hivyo unataka kuniambia mimi sijielewi ama sifikiri vizuri.
Unajua hii ni nikarudishiwa leo.
Eh. Ulipewa. Ulipewa, ulipewa.
Ndio nimeileta.
Unifulie tafadhali.
Hebu niache wewe, niache. Kwenda huko na huko hizo manguo niache.
Please, please.
Kwenda kabisa, mimi siwezi ishi na mtu kama wewe. Hata unaweza niletea vitu zingine huko. Kama huyo mwenye unaona ni
Please. Hey, what's wrong? Please don't. Please, Selina. What's wrong? Hey, hey, hey.
mimi Fred, usiniite, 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 usiniite.
Kindly, please, please, don't, stop, stop. Kindly.
It is over between you.
Selina, no.
It is over. It is over.
You're overreacting, kindly.
It is over.
Let's just talk, huh?
Excuse me.
Please, please, don't. Can you just calm down and please, please, kindly. Tulia kidogo. Let me explain this one. Kindly.
Okay,
Tulia, tulia. Unajua umetoka tu mbio, mimi sijua shida ni nini.
leave me alone.
Umekimbia kimbia, please.
Leave me. Leave me alone.
Let's try to behave maturely. Kidogo tu. You see, kindly, please, please. Okay, please. Don't try. Kindly, please. Tafadhali.
I can't stay in this house where there is no peace.
You can't do this. Kindly, please, please, please.
Me, I'm going. Me, I'm going. Me, I'm going. Me, I'm going.
You can't do this.
Me, I'm going. Me, I'm going.
There's a knock on the door. Wacha kwanza niangalie nani ako huko, please. Then nikuje. Please, wacha, let me check. Yes, coming.
Oh, asante. And you look good.
Karibu.
Asante.
Saidie baba tuwekee.
Na hii bag utaenda utoe, kuna mayai kadhaa ile ya kienyeji. Na kamaziwa kidogo tu nimebeba ya buzi. Unajua ile buzi ile grade. Inatoa maziwa kwanza, imezaa mapacha. Inatoa maziwa. Mimi tu niwaletee kidogo. Unajua inakuwa nzuri sana kwa joint. Mambo ya arthritis. Inakuwa nzuri sana. Haya, na mmejaribu kufika mapema.
Umejaribu, I think ulikuwa umetoka mapema.
Mahali angekuja. Sasa siko hata niende. Sasa mimi nitampikia chai ama sitampikia? Itakuwaje sasa? Pika chai. Sitaipika kwanza. Maneno gani? Afadhali angekuja.
Kweli hapo kuna wazo. Hapo.
Mambo ya kufika kwa wenyewe saa 12, saa 11 jioni.
Unaweza jipata
Watu wa siku hizi hawajuangi. Hata za nyumbani watu ni wazima, ni kuzuri.
nyumbani watu wazima lakini Ethee mam, juu nimekaa hapa ni story tu na wacha niangalie kama chai imekuwa ready.
Kwa sisi Selina ataleta.
Hapana, let me just check. See. Wacha niangalie alafu nikuletee.
It's okay.
Thank you.
Okay.
Feel at home.
But I need a glass of water. Selina, give me a glass of water, please.
Babe, ni nini? Cheza, cheza chini.
Unaniambia bibi, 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 bibi.
Mama ako around.
Bibi nini? Bibi nini? Unajua venye umenikasirisha wewe?
Si unajua mama akiwa around tunacheza chini.
Mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya hivyo?
Tulia, hizo vitu tutasort baadaye. Wacha.
Unajua nilikuwa na suspect hiyo maneno. Nilikuwa na suspect.
Mgeni yako.
Wewe usifanye nikugonge na hii sufuria wewe.
Listen, listen.
Wewe mimi naweza kumalizia na hii sufuria wewe.
No. Sasa unanigonga mama akiwa hapa.
Eh.
Mgeni akiwa tunatulia kwanza, tumserve, alafu akienda tunaendelea communicating with your family.
Unatulia na nani? Unatulia na nani? Nilikuwa na suspect.
This ni family.
Nilikuwa na suspect wewe. Hiyo hata chai sitapika.
Tulia, ni mama unapikia, unapikia mama.
Naweza kuambia hata upike. So what? So what?
So please calm down.
So what?
Wacha story mingi.
So what? I wish mama angekuja ndio ungejua umejua.
Wacha drama.
Nimekwambia.
Mama akienda tutabaki tukisort mambo yetu kwa nyumba.
Tunabaki mkisoti. Mnabaki mkisoti na nani?
Mimi na wewe.
Mimi nitajua ujue.
Please, Selina, you are my babe.
Hey, Freddy.
Story mrefu, acha kuleta.
Freddy, baby mgani? Usiniambie kitu wewe. Nilikuwa na kususpect.
Sasa mama atakunywa chai.
Nilikuwa najua wewe venye hizo tabia zako mbaya wewe kwanza. Usiniambie chochote. Niambie unaniambia nini?
Acha nikwambie, unaweza pata si venye unafikiria.
Nini? Eh.
Unaweza pata si venye unafikiria.
Wewe.
Labda unajua, labda you overthinking. In fact unaenda mbali sana. Saa hizi tushughulikie mama, tukimaliza hiyo story, mama akienda basi tubaki mambo yetu. Hakuna story.
Sasa umeanza kuniona kama mimi sifikiri? Sifikiri. Unaona kama sifikiri?
We have a visitor here. And she's at stake. So please, wacha tujaribu ku check babe. Unajua tumeongea story mingi hapa na mama anategea chai pale. So tufanye hivi, tutengeneze chai, mama akunywe. Basi tukimaliza hiyo story tutamaliza baadaye.
Wacha nipigie John mama, lakini hii mambo haitamalizia hapa.
Please, tafadhali. Ni sawa, tutengeneze.
Haitaisha hapa.
Basi sawa, please.
Haitaisha.
Uka hapo. Yaani hata meals sasa hakuna kukula pamoja, meals pamoja.
Mama niambie.
Na kuuliza, unakunywa chai kitchen? Mwenzako ako hapa, humjali tena.
Nikuulize, umeniita kwa nini? Kama umeniita juu ya Fred, usiniite hapa na hapa sitaka.
Keti hapa. You're joking. You want to work out on me? I can be very daring. I have to talk with you now. For how long will you be in this situation, you guys? Ama mnafanya ni comedy, mnafanya ndio nione mnajua kukasirikiana.
No, it is serious. Now getting
How long does it take for one person to forgive the other one and you live in peace? Ama ni mimi mnataka kuonyesha mnakasirikanga? Niondoke niwaache ndio mkae vizuri. I can just go and never and say I will never come back here. And you, I've taught you about mambo ya kusamehe, forgiveness. Hiyo umepinduka ukiwa juu. That's not how I brought you up. I know you are bitter. I know you are. I know it could be very hurting, but it's always good to give forgiveness a chance. If you forgive somebody and start forgiving, the forgiving process, you see yourself get healed. And the more you don't forgive, the more you get more sick, more sick. That's why many you get yourselves having funny diseases. Not now, and not you, but most of the funny diseases you get, sijui pressure imepanda, inatokana sababu ya kosa kuforgive. Can you guys forgive each other, please? Before I leave this place, I want to have you living in peace.
Si unajua vile ilifanyika?
I know everything, but you should forgive.
Mm.
Cheki, sasa unajua sijaelewa kunaenda aje kwa sababu ulirushia jacket yangu na hiyo jacket kuna vitu ilikuwa nazo ndani.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mzee unacheza wife ama ni aje? Unajua sielewi mradi ni aje, unajua imeleta ngori kwangu.
Hai, ngori gani hapana?
Eh, manze hiyo blazer. Si kuna vitu uliacha hapo ndani. Uliacha ma CD ndani man.
Wa.
Sasa nimejaribu kusikiza mama, hiyo ikuwa yangu, sijui ni aje. Akubali.
Hizo CD.
Unacheza mama ama nini? Juu sielewi ni
Hapana, simchezi mama. Kuna issue tuko nayo kidogo, wife yangu ako na issue fulani ya nini ya kuna ugonjwa fulani hapa inamsumbua kidogo. So ikabidi mambo na medical ikabidi sasa tutumie hizo kinga kidogo.
STIs.
Ya, hiyo STI.
Kuna vitu kama kina chlamydia hivi.
Ndio hizo chlamydia by the way. So hiyo ndio ya ndio imefanya tuka saa hiyo ndio imefanya tukachukua hiyo So hiyo siku alinipigia simu, unaona, kaniambia pitia chemist chukua.
Chlamydia? That is a very serious infection. Huh? Pole.
So ile mistake nilifanya nikabeba na hiyo jako yako. So unaona sikuwa na jacket hiyo siku. So ikabidi sasa kwa hiyo koti yako nikaweka ndani. Unaona? But I'm sorry kama nilisahau ndani, pole.
Hey, mazee imechoma, imeburn kwangu. My place is on fire bana.
Wa?
Na si moto ati visible, ni vitu yani, si unaelewa, affairs of the heart.
Yeah.
Mama anajua namcheat. Alafu to make the matters worse, minus one.
Yeah.
So hakuna venye ningemsikiza ati sijui oh, nini nini nini. Hiyo ilikuwa tu ni hivyo. So mimi sijui tutafanya aje. Sijui unaona tufanyaje kwa sababu lazima hii ngori niondokee. Hii ni ngori imejitokeza lakini lazima tuisolve.
Wa. Juu ni mimi nimekukosea, mi nafikiria labda pengine tufanye plan venye naweza enda hapo, nione kama naweza mconvince, ni come home, nione kama naweza mconvince nimwambie juu hapo nenyewe I'm sorry.
Come home.
Si kufikiria ati naweza fika kiwango nisahau, unaona?
Mazee,
But hiyo nafikiria pole, lakini mimi nitashughulikia, nafikiria itakuwa sawa.
I think honestly you need to come and clear the air.
Yeah.
Otherwise, I am not going to lose my home. I'm going to lose my
Nafikiria hatutakubali itendeke, kitu mimi nitafanya, acha nikam kwako, nikuje nijue vile nitamconvince na I hope atakubali.
Hata mimi na hope so. Na you just pass by. Tuone venye itakuwa.
Okay. Wow. So wacha tufanye hivyo.
Sawa sawa sawa, popo.
So plan ni gani, unaenda home direct?
Straight. Tunarudi ofe kidogo alafu si unakumbuka tunarudi ofe.
Oh yeah.
Yeah, then to Wazee, hii ni ngori lakini sasa lazima tuhandle hizi vitu zote bana.
Unajua sasa umeniconfuse na hii story sasa imenifanya hii. Yeah.
Turudi ofe alafu tuchomoke.
Okay.
Acha niangalie ni nani.
Angalia.
Ah, yes.
Yes my friend. Habari gani?
Ah, poa sana, mambo.
Karibu karibu sana.
Asante. Uko fiti?
Tuko poa kabisa.
Okay. Ah, niambie tu.
Ni wewe tulikuwa tunangojea.
Oh, poa sana, nimeamua ni wai wai.
Karibu have a seat. Asante.
Okay, yes.
Yes.
Habari ya leo?
Ah, salama kabisa.
Uko poa?
Niko mzima.
Sawa, asante.
Karibu.
Ya, asante kabisa.
Leon, I think umjui. This is my mother-in-law.
Ah, huyu tujamit.
Tuonana.
Mama ya Celine.
Oh, ndio Mama Celine?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni sawa kabisa.
Amwite.
Babe. Celine. Selina.
Selina.
Yes, ma'am.
Oh, please come here. Please.
Ma'am, niambie.
Oh. Keti hapo, keti hapo hapa.
Have a seat here.
Unakaa mbali aje?
Niambie, ma'am.
Babe, this is my friend and my colleague at work. Anaitwa Leon. Na ni mgeni mwenye tulikuwa tunagojea leo.
Yes, jitambulishe.
It's my wife.
Okay, mi na venye amekwambia naitwa Leon na huyu ni rafiki yangu tunafanya naye kazi, na nafikiria kuna shughuli, nimesikia kuna issue ilitokea kati yako na yeye, na nikaona ni vizuri nikuje nijielezee sababu yeye kuna wakati tulitoka kazini jioni na nilikuwa nimesahau kubeba sweta, so ikabidi nikamuomba jacket yake nikaivaa.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
So wakati nilivaa kwa sababu ya baridi na unajua nikapitia mahali kidogo,
Mm.
ile kitu ulipata hapa ndani, hiyo mambo ya hiyo Celine mimi nilikuwa nayo.
Mm.
So nilikuwa tu nimeinunua kwa sababu ya shughuli zangu. Sasa ile mistake ilifanyika ni wakati nilisahau na ikabaki kwa hiyo jacket.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa, ma'am, unaweza fikiria mimi naweza kaa hapa ama wewe friend unafikiria mimi naweza kaa hapa chini? Eh? Ningoje huyu rafiki yako aniambie uongo?
Yeah.
Hmm?
Relax. Who will you ever trust?
Na relax nini?
Kindly, please.
Siwezi relax.
Relax, relax.
Get out from my house.
Please.
Toka nje, nenda.
No, you don't have to do this. You don't have to.
Nenda.
Ni vizuri nikwambie ukweli.
You don't have.
Nikakudanganya.
No, you don't have to.
Siwezi nikakudanganya.
Kanyanga nje, kanyanga nje,
No, no.
Sawa, ni kweli
kanyanga.
Selina.
nimekwambia ukweli. Unasikia?
Selina.
Why are you embarrassing my name?
Sometimes hata nasikia kujuta kwa nini nilikuja hii boma. Msukumane msukumane vile vile mimi kusikia, but you know something? There's always a way out of this. So, It's not that I support you 100%, but I do know, I sense a bit of sincerity in you. Though she's my daughter. But I keep telling you, accept the mistake, but every season has its own purpose. Na hakuna season ambayo itaenda mwaka mzima. Season ya mvua ni miezi 3, ya jua ni miezi mingapi? Ingine ya mvua miezi mingapi? So, ngoja msimu wa mvua iishe ama msimu wa jua iishe.
And this is taking a little bit long and also taking a toll on me. Kwa sababu sasa unaona huyu rafiki yangu kwa job.
Sometimes now you have to resort to prayer. Hey, yes, as a man you got to turn to prayer now.
Okay. Sema.
Sio niko na ujinga.
You know I love you. Why are you doing this to me?
Aje, unanipenda aje wewe?
Si unajua tu, you are
Unanipenda na ulikuwa umeniletea mtu hapo akuje kusema hujafanya hivyo na ushafanya hivyo.
I'm sorry for that. I'm sorry for bringing that person because I'm trying to convince you whichever the means possible because I cannot afford losing you. Honestly, I cannot afford losing you. Furthermore, I cannot afford losing my marriage just because of some issues that even I don't know about.
Hivyo ulikuwa umemleta ili akutetee tu, aniconvince hujafanya hivyo.
Babe, I have told you I was trying all the best to do to save this marriage. Already, it's a capsizing boat. Sasa nilikuwa najaribu njia zote zenye naweza fanya at least ikuwe imerudi. Tafadhali. So I apologize for that. Me apologize, babe. Please. Nielewe. Kindly. Please. You know I love you. Na nimekupenda sana kuanzia kitambo. Oh, you are doing this because I love you.
No. Hiyo mambo yote uliona tu unifanyie hivyo.
I'm telling you. I'm sorry.
Ni nini nilikuwa nimekunyima? Ni nini ulikuwa umekosa?
I'm sorry. I'm telling you I'm sorry. It is not what you know, whatever it is, si venye unafikiria. And that is why I'm doing all the best I can to make sure tuko pamoja.
Kuna kitu nilikuwa nimekunyima huko kwa hii nyumba?
Babe, I'm telling you. Mimi naweza fanya anything to make sure that we still live together. We still have a long way to go. Kindly. Nielewe tu kwa sababu aki I'm just this thing is getting out of hand. You are overreacting or don't know. I don't know. Mi sielewi. Sielewi nini shida. Babe. Babe. Look at me. Kindly, Selina, niangalie. Don't I look like I love you? Huoni nakupenda aki? Tafadhali.
Kuna kitu kama hiyo. Si ukubali hii kitu iishe. Si ukubali ulifanye hivyo. Si ukubali kuliko kuniletea mtu mwingine hapa akuje kukutetea. Si ukubali tu. Ukubali ulifanye hivyo. Kubali ulifanye hivyo.
Naweza hata lamba mchanga nikwambie.
Hapa kubali ulifanye hivyo.
Please.
Hii iishe, hii maneno yote iishe.
Okay, nimekubali. Nimekubali babe. If that one guarantees me forgiveness, I just accept. I just accept it. I did it. Kindly, just forgive me. For the sake of this marriage, please, just forgive me. Aki tupendane, please. Just hug me. Kind, please.
It's okay. I've forgiven you. You're welcome.
Let's go.
Sasa
Poa.
hii jacket inakaa familiar kwangu. Inakaa kama nishaiona.
Ushaiona wapi?
Kuna mtu alikuwa nayo.
Mtu mgani huyo?
Kuna mtu bwanangu ashaikuwa na jacket kama hiyo.
Oh, bwanako.
Eh, si bwanangu.
Kumbe hii jacket ni ya bwanangu. Kumbe wewe ndio hata mmekuwa mkikuwa na bwanangu. Eh?
Go down.
Juu bwanangu hii jacket hata kuna siku yenye alienda na hakurudi nayo.
Eh, hiyo siku.
Ilikuwa kwako ikifanya nini na ilikujaje?
Na si alikuja nayo. Na sasa mimi nakupata nayo unanianza. Huko unataka nikwambie ukweli na alikuwa nayo.
Ilikuja na nani kwako?
Sina bwanangu.
Bwanako mgani?
Bwanangu anaitwa Rion.
Yes.
So aliniambia amepewa jacket na mkoringo wake kwa kazi.
Huyo mwenye alikuwa amempea jacket naye anaitwa nani?
Bwanangu kuna koringo wake anaitwa Frederick.
Yes. Yes.
Huyo ndiye aliniambia alimsaidia na jacket.
Yes.
Na sasa nikuulize, kuna vitu nilikuwanga nimeweka kwa hii jacket, uliziona?
Yes. Vitu gani?
Kuna vitu tunatumianga na bwanangu for some reasons.
Yes.
Nilikuwanga nimeweka tu CD hapo.
Kai, kumbe ni wewe. Lakini niliziona.
Kweli?
Eh.
I'm sorry.
Wa, I'm so sorry. Hebu tuende tukaongelelea hiyo story. Lilian. Hey, mimi sijui nitafanya aje. Sijui. Imagine nimekuwa tu mbaya. Imagine nimekuwa tu mbaya kwa bwanangu.
Utafanya hivi, uta apologize tu. Ukuje.
Nita apologize. Where will I start?
Mungu atakupatia njia. Because what happened has already happened. Sasa hapa ni ukuje, uongee, ukue mpole. Then ataitikia juu hata si fault yake, si fault yako.
Ndio huyu. Kai. Acha nione itakuwaje. Lazima ni yeye. Hi babe. Karibuni.
Yes. Yeah.
Hi.
Yes.
How are you?
I'm better. Kwani wewe unajua huku?
Karibu, karibu.
Aha.
Sasa.
Poa.
Yes.
This is my wife.
Yeah.
Lilian, yes. Kwani unajuana na huyu?
Really?
Haya, haya.
Yeah, ni rafiki yangu.
Wow. Hey, sisi tuko tukuje.
Hello.
Sasa?
Poa sana.
Hey,
Have a seat.
Thank you, thank you.
kwani unajua huku lini?
Leo tu.
Hey.
Have a seat.
Wa. Sisi tumetokea job. Tukaona tukuje huku kidogo. Otherwise, kwanza kunaendelea kuja kukuja.
Imagine tumepatana na madam, tukaongea ongea. Tukaona tu take time na yeye.
Huyu ni wife yangu bana. Imagine hata anajua amefika aje huku, lakini sawa.
Wow,
Yeah.
that's great. Karibu. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
I think I've never met her.
Thank you.
Yeah, tumepatana. Even I was not even aware ni bibi ya Rio. Yeah, tumepatana tu na huku nje nikamwelcome. Akuja tukaongea kidogo. Yeah, that's how it was. Babe, I'm so sorry. I'm sorry of what happened. I'm sorry for being bad to you. Babe, kindly,
What is it?
kindly forgive me for being mine. Aki babe, please.
What has happened?
Nisamehe. Nishajua zile vitu nilikuwa nimetoa kwa jaketi yako hazikuwa zako, nishajua ukweli. Lilian ashaniambia. Ni heri alikuwa ameweka.
Now you see?
Please babe, please, please babe, ni forgive.
You see? You know,
Please, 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 please.
no problem, no problem. But you need to trust me. I used to tell you every now and then, yeah?
Please, babe, I trust you. I trust you. I trust you. Please forgive me.
So unaona drama zote.
Please.
I told you to wait for investigation.
Please, babe.
Okay, no problem.
Please, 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 please.
Simama, simama. Simama.
Please forgive. Please.
Sawa, hug me. But next time, do your due diligence. Sawa?
It's okay.
Thank you, thank you, babe.
The next time you do your due diligence, okay?
It's okay.
Ni sawa, sawa, sawa.
It's okay, I'm sorry.
Poa.
It's okay.
Love you.
Yeah.
Yes.
I'm so sorry for what I did to you.
Sawa, usikuwe na wasiwasi.
I'm sorry. I have come to know the truth. I'm sorry kwa kukufukuza.
Sawa.
It's okay.
Sijali, mambo huwa hivyo, mambo ya maisha ni hivyo.
It's okay.
So hiyo isikupee shida, wewe tulia, muishi maisha mzuri. Hata sisi tunawaombea.
Lakini nimeshukuru.
Ni hali hutokea tu. So mi najua my friend si mtu mbaya na siwezi tembea na mtu mbaya obvious.
Yes. It's okay.
So nashukuru Mungu kwa sababu amejua ukweli na at least mambo itakuwa sawa.
It's okay. Thank you.
So najua Mungu alikuwa na sababu, hata in fact sikujua kama nitapata wife yangu hapa.
Thank you so much, Lilian. Thank you. Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Usijali bana bro.
Thank you.